Petro na Yohana siku moja waliamriwa wanyamaze wasihubiri kwa jina la Yesu.
That's why Peter and John one day, they were commanded to go quiet, not to preach in the name of Jesus.
Ukisoma Matendo 4,
When you read Acts 4,
waliamriwa na watu wakawapiga, wakaambiwa marufuku kutoka leo kuhubiri kwa jina hili tena hili, na tuwasikie.
they were commanded by people. They whipped them. And they were told that from today, not preach in that name again. Let's not hear you. Okay?
Tusinene kwa jina la Yesu tena.
To not preach in the name of Jesus again, yes.
Tusomee Matendo 4 kuanzia 13.
Read Acts, start from 13.
Basi walipouona ujasiri wa Petro na Yohana na kuwajua ya kuwa ni watu wasio na elimu, wasio na maarifa, wakastaajabu, wakawatambua ya kwamba walikuwa pamoja na Yesu. Na wakimwona yule aliyeponywa akisimama pamoja nao, hawakuwa na neno la kujibu. Wakawaamuru kutoka katika baraza, wakafanya shauri wao kwa wao, wakisema, tuwafanyie nini watu hawa? Maana ni dhahiri kwa watu wote wakao Yerusalemu ya kwamba ishara mashuhuri imefanywa nao, wala hatuwezi kuikana. Lakini neno hili lisije likaenea katika watu, na tuwatishe wasiseme tena na mtu awaye yote kwa jina hili. Wakawaita, wakawaamuru wasiseme kabisa wala kufundisha kwa jina la Yesu. Petro na Yohana wakawajibu wakiwaambia kwamba ni haki mbele za Mungu kuwasikiliza ninyi kuliko Mungu. Hukumuni ninyi wenyewe, maana sisi hatuwezi kuacha kuyanena mambo tuliyoyaona na kuyasikia.
Now when they saw the boldness of Peter and John, and perceived that they were unlearned and ignorant men, they marveled, and they took knowledge of them, that they had been with Jesus. And beholding the man which was healed standing with them, they could say nothing against it. But when they had commanded them to go aside out of the council, they conferred among themselves, saying, What shall we do to these men? For that indeed a notable miracle hath been done by them is manifest to all them that dwell in Jerusalem, and we cannot deny it. But that it spread no further among the people, let us straitly threaten them, that they speak henceforth to no man in this name. And they called them and commanded them not to speak at all nor teach in the name of Jesus. But Peter and John answered and said unto them, Whether it be right in the sight of God to hearken unto you more than unto God, judge ye. For we cannot but speak the things which we have seen and heard.
Endelea. Haleluya.
Hallelujah.
Wamepigwa lengo wanyamaze, wasinene wala kuhubiri kwa jina la Yesu.
They have been whipped so that they be silenced, not to speak or preach in the name of Jesus.
Wamepigwa ili wanyamaze, wasinene kwa jina wala kuhubiri kwa jina la Yesu Kristo.
They have been whipped so that they can be silenced, not to speak or preach in the name of Jesus Christ,
Na waliona kwa macho yao uwezo wa Bwana Yesu, na walisikia ya Yesu, wakayahakikisha ni kweli.
because they had seen the power of God in their eyes and they heard about Jesus and they proved it was true.
Alafu hapa kuna mtu anasema nyamaza.
But then there's someone here saying, be quiet.
Wakasema sisi, angalieni ninyi wenyewe, kama ni haki sisi tusihubiri kwa jina la Yesu,
They said, we judge you. If it's right for us not to preach in the name of Jesus, judge you.
angalieni wenyewe. Lakini sisi hatutaacha kuyanena tuliyoyasikia na kuyashuhudia tuliyoyaona.
But we cannot stop to speak what we heard and testify what we've seen.
Angalieni ninyi.
Judge you.
Hawakuondoka pale wakanyamaza.
They don't live and keep quiet.
Haleluya.
Hallelujah.
Wamewapiga hapa, wako mwareni.
They had whipped them here, they are in Mareni.
Yesu anaokoa.
Jesus saves.
Yesu anaokoa.
Jesus saves.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana waliona na walisikia.
Because they saw and they heard.
Ndio tunashuhudia mengi na kufundishwa mengi.
So we testify a lot. And we are taught a lot.
Ujaliwe kuyasikia, maana yake kuyapokea.
Be unable to hear them. The meaning is to receive them.
Haleluya.
Hallelujah.
Na muwe wasomaji wa Biblia.
And be Bible readers.
Naposoma Biblia hivyo wasikia ya Mungu.
When you read the Bible, you hear the word of God.
Huwa ni Mungu anaongea na wewe.
It is usually God speaking to you.
Haleluya.
Hallelujah.
Anaongea na wewe.
God speaking to you.
Anaongea na wewe.
He speaks to you.
Ndio pale tuliposoma jana palinitia nguvu sana mimi.
The scripture we read yesterday really encouraged me.
Nina magonjwa na mashetani wanasema nitakufa sitaona 2002.
I had diseases, and the devil started telling me that I will die, I will not see 2002.
Lakini nikaamini sikuitwa kufa na magonjwa ya laana.
But I believed I was not called to die with these diseases.
Nimeoa, nimeanza kuzaa, na ahadi ya Mungu inasema ukawaone wana wa wanao.
I'm married. I've started having children. And the promise of God says, you see your children's children.
Nikaamini hili mimi hili.
I believed this.
Anasema ukawaone wana wa wanao.
He said that you see your children's children.
Sitakufa, nitaona wajukuu.
I will not die. I will see grandchildren.
Haleluya.
Hallelujah.
Na ile hali ile ilikuwa ni ya kufa kweli, lakini haleluya, nikakiri kupona mimi.
And the condition was of taking me to death. But, hallelujah, I confessed healing.
Nikakiri kupona.
I confessed healing.
Nimeona wengi wakipona kwa maombi ya baba missionary.
I've seen many being healed by the prayers of missionary.
Haleluya.
Hallelujah.
Na watumishi wa Mungu waliopita.
And the servants of God who have passed.
Na hata kwa Biblia nasoma Lazaro akafufuka siku ya 4 ameoza.
And even in the Bible I read, Lazarus was raised the fourth day he had decayed.
Yesu siku moja anatembea barabarani, akaona watu wanabeba jeneza wanaenda makaburini kuzika.
Jesus one day was walking on the way, and he saw people carrying someone going to bury him.
Na ni mwana wa mjane amefariki.
And it was a son of a widow who had died.
Mwana wa pekee wa mama mjane amekufa, anapelekwa makaburini kuzikwa.
The only son of a widow. He had died and he was being taken to be buried.
Yesu akasema shukisheni jeneza hapa.
And Jesus said that, put the casket down.
Mama analia, mwanangu wa pekee.
The mother was weeping, this is my only child.
Yesu akamwambia mwana, inuka.
And Jesus told the son, rise up, and he arose.
Akaamuka. Basi Yesu yule aliyeamsha yule aliyekuwa amekufa, mimi bado niko hai, nitapona.
So that Jesus who raised the dead, I'm still alive. I will be healed.
Kuoza kwangu si kitu.
My decaying is nothing.
Yule alikuwa anapelekwa makaburini, mimi sijabeba kupelekwa makaburini, bado ninapumua.
He was being taken to the grave. I have not gotten to the point of being taken to the grave. I'm still breathing.
Haleluya.
Hallelujah.
Yesu yule aliyefufua yule amebebwa kwa jeneza anapelekwa makaburini, ataniinua hata mimi leo.
That Jesus who raised him was in the coffin being taken to be buried. He will raise me also.
Shetani umeshindwa kwa jina la Yesu.
The devil, you are defeated in the name of Jesus.
Leo nakula ugali.
Today I'm eating maize meal.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Na kwa kweli ile hali ilikuwa kweli ni ya kwenda kifoni kweli.
And through that condition was to take me to death.
Ilikuwa tu nikate tamaa ni kweli.
I was only to give up and die and say it is true.
Niseme ni kweli, ingekuwa siku.
I will not be there.
Ndio nikatambua mtu aweza kufa na siku zako bado.
I knew one can die before his days because the devil takes you to the end.
Maana shetani amekupeleka mpaka ukingoni, umemtenda dhambi Mungu akutokumwamini.
You've committed sin to God by not believing him.
Anaweza lakini huamini anaweza.
He has the power, but you don't believe he has the power.
Basi atakaa kando Mungu, maana hukuniamini nikuokoe vipi?
So God will stay aside. Because you did not believe in me, how do I save you?
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio mjaliwe kuwa watu wasikiao.
So be enabled to be hearers.
Mjaliwe tena kwa watu wenye kukumbuka shuhuda.
You also be enabled to be people who remember testimonies.
Si yale uliyofanyiwa wewe tu, tayari unayosikia yalifanyika.
Not things only done to you, even that you hear that happens.
Unayaweka moyoni.
You keep them in your heart.
Kuna mahali utafika umeona dhiki, unaomba ukiwa na hakika shetani umeshindwa kwa jina la Yesu.
You will get to a place and get yourself in tribulation. You pray being certain, the devil, you are defeated in the name of Jesus.
Aliyeokoa ndugu yule na dada yule kule Nairobi na ndugu yule kule Samburu na mama yule, Yesu wewe uliokoa yule, niokoe na mimi.
He who raised that brother and that sister in Nairobi and that brother in Samburu and that mother, Jesus, you saved that one. Save me too.
Unisamee hata ile dhambi imefanya nisiwe karibu na wewe.
Forgive me that sin that has made me not close to you, because you said you are not much of wrath.
Maana wewe ulisema si mwingi wa hasira, utashikilia hasira yako hata milele.
You will not hold on to wrath forever.
Nami nimekubali ni mwenye dhambi, na Yesu ulikuja kuokoa wenye dhambi, wa kwanza ni mimi.
And I've accepted I am a sinner. And Jesus, you came to save the sinners, and I'm the first one.
Nisamee hata kile kizuizi cha dhambi kilicho ndani mwangu.
Forgive me of the hindrance of that is in me.
Haleluya.
Hallelujah.
Yesu atakushangaa.
Jesus will marvel at you.
Na kweli mimi nilikuja kuokoa wenye dhambi, na huyu hapa anakubali ni mdhambi, kwa nini nisimuokoe?
And I came for the sinners, and he has accepted he's a sinner. Why shouldn't I save him?
Amen.
Amen.
Unaomba, Bwana wewe ulikuja kuokoa wenye dhambi, nami ni mwenye dhambi, nisamehe uniokoe.
You pray. Lord, you came to save the sinners, and I am a sinner. Forgive me and save me.
Atakuokoa.
He will save you. He will surely save you.
Atakuokoa. Haleluya.
Hallelujah.
Kabisa atakuokoa.
Surely he will save you.